Ndugu zangu madaktari, sekta ya afya ni muhimu sana kwa ustawi wa maendeleo ya taifa lolote. Ni muhimu katika kukuza uchumi, lakini pia katika matokeo ya utafiti uliofanywa na Shirika la Afya Duniani uliotolewa mwezi Juni 2019, bara la Afrika kila mwaka linapoteza muda mwingi wa uzalishaji kwa sababu ya magonjwa ambayo ukiweka kwenye thamani ya fedha ni sawa na dola za Marekani trilioni 2.4. Kiwango hiki cha upotevu kinalingana kabisa na pato la mwaka la Afrika kwa mwaka 2018 ambalo lilikuwa dola za Marekani trilioni 2.33. Hii maana yake ni kwamba endapo nchi za Afrika zitaweza kupunguza na kutokomeza magonjwa, zitapunguza upotevu huo wa fedha na hivyo kukuza uchumi na kupunguza umaskini. Ndugu zangu madaktari, kwa kuzingatia hilo, mwaka 2015 sisi tuliahidi kuwa endapo tungepata ridhaa ya kuendelea kuongoza nchi yetu, tungeendeleza jitihada za awamu zilizotangulia na kuboresha na kuimarisha utoaji wa huduma za afya nchini. Na katika hilo, pamoja na mambo mengi, tuliahidi kusogeza zaidi huduma muhimu za afya kama ambavyo waliotangulia wameeleza na rais mwenyewe amezungumza yale tuliyoahidi kwenye ilani. Lakini tuliahidi pia kuimarisha huduma za kibingwa na hali kadhalika kuboresha mazingira ya kazi na maslahi ya watumishi wa sekta ya afya. Nafarijika kuona katika kipindi cha miaka 4 iliyopita serikali ya awamu ya 5 tumejitahidi kufanya yale ambayo tumeweza kuyafanya, na ninyi ni mashahidi wa haya tuliyoyafanya. Moja ya ahadi tulisema kusogeza huduma za afya kwa wananchi. Katika kipindi cha miaka 4 iliyopita tumeongeza idadi za zahanati kutoka 6,044 mwaka 2015 hadi kufikia zahanati 6,467 mwezi Januari 2020, ambapo 4,922 ni za serikali na zahanati 1,545 zinamilikiwa na sekta binafsi. Na ndio maana nawapongeza sana sekta binafsi katika kushiriki kikamilifu katika maendeleo ya sekta ya afya. Vile vile tumeongeza idadi ya vituo vya afya kutoka 718 mwaka 2015 vikiwemo 335 vya serikali hadi kufikia vituo vya afya 1169 mwezi Januari 2020 vikiwemo 887 vya serikali, na vituo vya afya vinavyomilikiwa na sekta binafsi vilikuwa 282. Muhimu zaidi ni kwamba katika kipindi hicho idadi ya vituo vya afya vyenye uwezo wa kutoa huduma za upasuaji vimeongezeka kutoka 115 mwaka 2015 hadi kufikia 467 mwezi Januari 2020. Ndugu zangu viongozi na madaktari, katika kipindi cha miaka 4 iliyopita tumeongeza idadi ya hospitali za halmashauri kutoka 186 mwaka 2015 zikiwemo 77 za serikali hadi kufikia hospitali za halmashauri 321 zikiwemo 147 za serikali. Aidha, katika kipindi hicho jumla ya hospitali za hadhi za halmashauri zilikuwa 174 zinazomilikiwa na sekta binafsi. Serikali pia imekarabati hospitali za halmashauri 22. Miundombinu yote hii iliyojengwa, serikali imegharimu shilingi bilioni 293.705 na kununua vifaa tiba vyenye thamani ya shilingi bilioni 68.706. Ndugu madaktari, sambamba na hayo tumekarabati hospitali za rufaa za mikoa 23 Kwa gharama ya shilingi bilioni 89.5. Tumekamilisha ujenzi wa hospitali ya Mloganzila na hali kadhalika awamu ya pili ya ujenzi wa hospitali ya Benjamin Mkapa pamoja na kuiwekea vifaa tiba kwa thamani ya shilingi bilioni 102.9. Vile vile tumetumia kiasi cha shilingi bilioni 58 kujenga hospitali za rufaa kwenye mikoa mipya ya Geita, Katavi, Njombe, Simiyu na Songwe, na wakati huo huo ujenzi wa hospitali ya rufaa ya Musoma mkoani Mara, hospitali ya rufaa ya kanda ya Kusini Mtwara, hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mwananyamala Dar es Salaam na Sekou Toure Mwanza. Lakini natambua pia ujenzi wa siku nyingi wa hospitali ya Singida ambayo nayo ina wajibu wa kuendelezwa na kukamilika. Kutokana na miundombinu iliyojengwa, idadi ya vituo vya kutolea huduma za afya nchini imeongezeka kutoka 7,014 hadi 8,446 hadi mwezi Disemba 2019. Ndugu madaktari, nafikiri hatukuishia tu kwenye kuongeza idadi ya vituo vya kutolea vya upatikanaji wa dawa, lakini pia swala la bajeti ya madawa kama ambavyo wengine mmezungumza hapa, nalo tumeliongeza. Kwenye mwaka 2015 bajeti kwa ajili ya kununulia madawa ilikuwa bilioni 31. Mwaka huu bajeti imefikia hadi bilioni 270. Hii ndiyo imetuwezesha kuimarisha matibabu ya kibingwa ambayo wataalamu wenyewe mmeeleza hapa, lakini pia katika magonjwa ambayo yameelezwa vizuri tumeimarisha pia matibabu ya magonjwa mengine ya kibingwa kama tulivyoelezwa hapa, ikiwemo moyo, masikio, figo, mifupa, ubongo, kansa na kadhalika. Na bahati nzuri wataalamu wa hospitali wanazozimiliki hapa wapo. Profesa Janabi yuko hapa, wa Moi yupo, wa Ocean Road yupo, na wa hospitali zingine mbalimbali, KCMC, Bugando, Mbeya na maeneo mengine ambapo huduma za kibingwa zimeendelea kutokea. Matokeo yake nchi imeweza kupunguza idadi ya rufaa za kwenda nje, na ambapo tulikuwa ni zaidi ya wastani wa wagonjwa zaidi ya 200 kwa mwaka, na saa nyingine walikuwa wanafika mpaka 300 ukiachia wale wa forgery ambao nao walikuwa wanapelekwa kule. Mtu anaugua mafua na anapelekwa kule kwa fedha za Watanzania, na akifika kule yule msindikizaji naye anaingizwa mle kwenye orodha, napo fedha zinatumika. Sasa hivi wanaopelekwa nje wamepungua kuwa chini ya 60 kwa mwaka. Hongereni sana madaktari.